Mtazamaji wa Truth Media, na hapa tulipo ni barabara hii ya kukatishia uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa ambayo inaelekea Duse pamoja na Keko, na hao unaona hapa ni mashabiki wengi wamejitokeza leo hii katika kilele cha siku ya Simba Day. Mashabiki wengi sana wa Simba wakiwa wamepoteza na uzi wao wa Simba Sports Club, na hapa pembeni yangu kwa upande wangu wa kushoto naona ni geti namba A. Mashabiki kama unavyoona wanavyokimbia, wanakimbizana kwa ajili ya kuwahi kupanga foleni kuingia ndani katika geti namba A. Mashabiki ni wengi kabisa leo wamejitokeza, lakini kama nilivyokukumbusha mwanzo, wewe uliokuwepo nyumbani, kama unahakikisha huna tiketi, tiketi hujakata, tiketi zilishaisha tangu juzi, siku tatu kabla ya leo tiketi zilikuwa zimeshaisha. Usijisumbue kuja hapa. Wewe unachotakiwa kufanya, kaa kibanda umiza, kaa karibu na TV yako uweze kushuhudia burudani zote zinazotokea hapa uwanja wa Taifa. Na hawa kama unavyoona mashabiki ndio wanapanga foleni. Foleni ni kubwa kabisa leo hii, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwa sababu tunaambiwa tiketi zilishaisha siku tatu kabla ya siku ya leo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wana hamu leo hii wa kuwaona wachezaji wao mbalimbali ambao wengi waliosajiliwa msimu huu. Nikumbushe kuwa msimu huu ameweza kusajiliwa Pinpin Camara Musa kutoka pale Guinea, golikipa ambaye ametangazwa siku ya jana, lakini pia Jean Charles Ahoua kutoka Ivory Coast, MVP wa msimu uliopita, Simba Sports Club ameweza kumtangaza jezi nambari 10, huyu amepewa akichukua namba ya Saido Ntibazonkiza ambaye msimu uliopita kutoka pale Burundi alikuwa akicheza Simba, lakini baada ya msimu kumalizika wameweza kuachana naye, lakini pia wameweza kumsajili Debora Fernandez Mavambo.